Visa vya moto vikiendelea kukithiri bila tiba kupatikana, Wizara ya Elimu sasa imejifunga kibwebwe na kusisitiza kuwa wanafunzi watasalia shuleni hadi tamati ya muhula wa pili. Lakini wanafunzi wakionekana kutosikia la mwadhini wala la mteka maji, serikali sasa ikiambulia kutumia idara ya ujasusi kuzima moto kabla haijawashwa. Ndio kisa kama hicho kilichosababisha shule ya Highway hapa jijini Nairobi kufungwa leo asubuhi baada ya maafisa usalama kupata fununu kuwa miale ya moto ingetamba kwa sababu wanafunzi walikuwa tayari wamesusia mitihani ya mwisho wa muhula wakisalia kuzua rabsha nje ya madarasa yao.
There was indication that the students had actually that kind of discussion. And so we had to increase the number of watchmen. We also had to alert, we alerted our sub-county director of education. We also alerted our DC and
Katika kaunti ya Nyeri, shule tatu zimefungwa leo asubuhi, wasimamizi wa shule wakichukua hatua hiyo ili kuzuia hasara. Matukio haya yakijiri huku walimu wakuu wote wakijiandaa kukutana kesho na tume ya kuajiri walimu pamoja na maafisa wa Wizara ya Elimu ili kutafuta suluhu ya swala hili. Walimu wakuu wanataka shule zifungwe mapema, sawia na chama cha walimu nchini.
This is a disaster. Cut it. And cut it now, not tomorrow. We must save every property in every school.
Hii leo wanafunzi 26 wakifikishwa mahakamani kwa kudaiwa kuhusika na visa vya kuteketeza shule. 13 kati yao ambao ni wanafunzi wa shule ya wavulana ya Lang'ata iliyofungwa jana baada ya mkasa wa moto, watalala siku 5 katika jela ya watoto ya Kamiti ili kuwapa wachunguzi nafasi ya kukamilisha uchunguzi huo.
And in conditions that take into account the child's sex and age. And as such, the respondents can only be remanded for the shortest reasonable time.
Ikiarifiwa kuwa watoto 7 kati yao wanadaiwa kufikisha umri wa miaka 18 na hivyo upande wa mashtaka ukitaka wafunguliwe mashtaka kama watu wazima. Haya ni huku mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko akikata rufaa kuhusiana na wanafunzi 8 wa shule ya upili ya Sunshine ambao mahakama iliwaachilia jana kwa dhamana na kuruhusu swala hilo litatuliwe nje ya mahakama. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.